Habari za leo mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV. Leo ndio ufunguzi wa yale mashindano ya Super League hapo kwa Mkapa. Leo kutakucha, jiji zima la Mkuranga na maeneo mbalimbali yamevalishwa na jezi nyekundu, ikiwamaanisha kwamba hawa ni wapenzi wa Simba. Pembeni yangu hapa ninaye Bwana HAJI Mangwea, yeye ni mwanachama na mpenzi wa Simba. Bwana Haji, habari yako bwana?
Habari nzuri bwana, ndugu mtangazaji, habari za leo?
Safi. Vipi hali ya mambo?
Mambo safi.
Hebu tuambie basi, vipi mechi ya leo Simba inacheza na Al Ahly? Labda unaizungumziaje?
Mechi itakuwa mzuri, licha mechi itakuwa ngumu, lakini mechi itakuwa mzuri. Nafikiri kwamba sisi kila mtu anatakiwa ashinde nyumbani kwake. Sisi tunatakiwa tushinde nyumbani kwetu na wao washinde kwao. Kikubwa zaidi inachotakiwa sasa hivi sio kumfunga Al Ahly, inachotakiwa ni kumtoa Al Ahly. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuungane, Simba nguvu moja, ili tuweze kupata ushindi siku ya leo.
Labda wewe kwa mtazamo wako na maandalizi yenu nyinyi wanachama na kamati zenu za ufundi kama zipo, mmepanga kwamba leo Al Ahly wanachezea ngapi?
Sisi tunachotaka kumtoa tu Al Ahly, haijalishi goli ngapi tunamfunga. Yaani tunachotaka sisi ni kumtoa, na kila Mtanzania, kila mtu yote wa Simba asimwachie mtu mwenzake kuomba. Sisi wote kwa pamoja tunatakiwa tuombe, wachezaji, benchi la ufundi, kila mtu, yani jukumu la kuomba ni la watu wote, kumwomba Mwenyezi Mungu tushinde mechi ya leo.
Lakini naona mtoto wako ana jezi za njano na inadhihirisha kwamba nyumbani mama Yanga, baba anakuwa Simba, na mara nyingi Simba ikifungwa hawa watoto wanakuwa na changamoto kwako. Kwa hiyo familia yako iko vipi leo?
Yani familia yani huko mimi wakati naomba dua kuombea Simba, mke wangu naye anaomba mabaya, Simba afungwe. Lakini ndio maana mtoto huyu kavalisha, maana nikimvalisha jezi ya Simba huyu anavuliwa anapewa mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye sasa hivi anavaa Yanga, unajua mama ndo mwenye nguvu.
Mimi nikutakie maandalizi mema Bwana Haji, tusubirie muda ufike.
Inshallah Mwenyezi Mungu sahau kutuombea.
Asante sana.
Haya.